Wa kikapu yanayohusisha timu kutoka kanda nne za kimichezo za mkoa wa Dar es Salaam yataendelea Jumapili ya wiki hii kwa mchezo wa kombaini ya nyota wanaofanya vizuri kutoka timu shiriki za michuano hiyo. Akielezea sababu za mchezo huo kusogezwa mbele hadi Jumapili, tofauti na taarifa za awali kwamba ungefanyika Septemba 6, mmoja wa waratibu wa mashindano hayo Nkwabi Juma amesema michuano hiyo imelazimika kuupisha mchezo wa BD Super Cup unaoandaliwa na shirikisho la mpira wa kikapu nchini, ambapo kwa kiasi kikubwa ukiwatumia wachezaji hao wanaoshiriki pia B-Ball Kitaa.
Ratiba ziliingiliana. Kwa kuna ratiba ambayo iliingia katikati ya Super Cup ambayo ilifunga sasa tusifanye, kwa sababu wachezaji wengi wanakuwa wanaenda kule, na kama unavyojua Bibo Kitaa wapendi kuingiliana huku na huku ili kuwachanganya wachezaji na mashabiki.
Akizungumzia maandalizi ya mchezo huo wa All Stars, Nkwabi amesema vifaa kwa ajili ya timu zinazochuana vimekamilika, hivyo amewatoa wasiwasi wachezaji na mashabiki na kuwataka wajitokeze kushuhudia mchezo huo utakaofanyika kando kando ya viwanja vya Gymkhana, ambapo utatanguliwa na kliniki ya mafunzo kwa watoto na watu wazima.